Hakikisha kwamba unafanya majukumu yako, si kwenda kukaa sokoni kupiga hadithi sokoni, alafu watoto nyumbani na mama hawana chakula, kisha unarudi jioni unasema tupee, nipee chakula, utakuwa umetoa wapi? So kila mtu afanye kazi yake, afanye jukumu lake. Kama wewe ni mzee mwanaume kwa boma, fanya kazi yako kama mwanaume kwa boma. Kama wewe ni mama, fanya kazi yako kama mama. Kama wewe ni mtoto, fanya kazi yako kama mtoto. But jambo ambalo hatutaki kufanyika hapa ni hatutaki dhulma za kijinsia katika ile hali yoyote. Tunataka tupunguze hizo dhulma ili maisha yetu yawe mazuri. Kabla sijasoma speech yangu, ningependa kuona viongozi wa kaunti ambao wanatoka Khwisero. Wale ambao wamekuja leo ni wangapi? Wale gavana amepea kazi kwa kaunti na wanatoka Khwisero, nataka kuwaona. Sio administrators, I want chief officers and CECs. Wako? Tunaona mmoja peke yake, si ndio? Na tuko na chief officers na CECs kutoka Khwisero, they are around 8. Lakini sasa tuko na mmoja peke yake. Hao wengine wako wapi? Mnawajua? Mnawajua ama hamuwajui? Mnawajua? Na wanafanya kazi? So mimi kwa nini nimemsimamisha? Governor amepatia watoto wetu kutoka Khwisero kazi kwa county kama chief officer, kama CECs. Lakini ninaambiwa kwamba wamehama, hawaishi Khwisero. So wanaishi wapi? Na wanafanyia nani kazi? Because hao ndio wanatakana wafanye kazi ya governor hapa nyumbani. Ukiona huyo mtu amepewa kazi na governor, umemwona governor. So kama wamehama, wameachia nani hiyo na kazi afanye hapa? Tupatie wengine, si ndio? Nyinyi ndio mmesema, sio mimi. So naomba mniruhusu nisome speech yangu sasa kwa Kiingereza. Ladies and gentlemen, I'm pleased.